Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ndimugwanko Mahmudu Kamana, ni project manager kwa maana msaidizi na mwakilishi wa African Relief and Community ambayo yenye makao makuu yake hapa jijini Dar es Salaam. Siku ya leo tarehe 15 mwezi wa pili 2026 tuko hapa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, si kwa ajili nyingine isipokuwa ni zoezi la ugawaji wa futari, na hii ikiwa ni katika kuweka wepesi wa yale maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao hivi karibuni utakuja kuanza, na hii kukumbuka kwamba ni funga na ibada muhimu kwa Waislamu. Kwa hiyo kama ndugu zetu wa African Relief and Community pamoja na wadhamini kutoka USA na kutoka maeneo mbalimbali duniani wameamua kushiriki nasi kwa maana kufanya uwezeshaji katika zile familia ambazo zinahitaji walau kwa uchache. Na siku ya leo familia ambazo zimefaidika moja kwa moja ni familia 250 ambayo kila moja imepata package yenye gharama ya shilingi 211,500. Ndio package ambayo imetoka, ambayo thamani ya mradi hii na project hii ni milioni 55. Kwa tumetarajia kwamba familia nyingi zitafaidika kwa sababu nyuma ya familia 250 kuna watu tofauti tofauti ambao wametengeneza utaratibu wa kuweza kugawanya. Na huu utaratibu kwa kipekee sisi tunaishukuru na tunaishukuru sana taasisi ya African Relief and Community kwa utaratibu wao huu wa kuwakumbuka ndugu zetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hasa maeneo haya ya Kigoma. Na maeneo ambayo yamenufaika ni maeneo ya Kalalangabo, lakini watu wa Buronge wamenufaika, watu wa Nyantole, Mwandiga, Mahembe pamoja na baadhi ya watu wa Ujiji. Kwa hiyo isitoshe tu niseme kwamba tunaishukuru sana taasisi hii kwa udhamini na wafadhili wote walioshiriki kujitolea sadaka hii kwa ajili ya watu wa maeneo haya ya Kigoma. Na sisi tunatoa wito kwa taasisi ya African Relief and Community kwamba eneo hili la Kigoma ni eneo ambalo lina watu wengi wahitaji wanaishi kwenye mazingira magumu kulingana na tofauti wa kijiografia, lakini utofauti wa kimaendeleo kulingana na hali halisi za maisha ya watu wa kila siku. Kwa hiyo tunatoa wito kuendelea kutukumbuka katika projekti zao mbalimbali kama hizi ili tuweze kuwakwamua wananchi wetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu au ambao wapo bado kwenye kiwango cha umaskini. Lakini njia zilizotumika kama nilivyosema, watu wamenufaika katika maeneo yaliyotaja. Ulitengenezwa utaratibu wa kuwabaini watu hawa, baadhi yao katika maeneo ambayo yametajwa, kwa kuchagua viongozi ambao volunteer walikuwa wanafanya kazi hii ya kutafuta watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, familia zenye walemavu, familia zenye yatima, lakini familia zenye wazee, na wengi hasa wamenufaika hawa, na wengi wao hapa ni wawakilishi kutoka kwenye hizo familia ambazo wamekuja kupokelea sadaka hii. Kwa hiyo tunatarajia uhakika na umakini ulifanyika katika kuwapata watu hawa, ndio maana zoezi hili leo limeweza kufanyika kwa uadilifu na umakini, na tunatarajia kwa kiasi kikubwa watu wengi sana watanufaika kutokana na project hii iliyofanywa na taasisi ya African Relief and Community.
Kwa jina naitwa Amiri Zaganya, ni kiongozi wa jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu TAMSIA Manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwanza nitangulize shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya leo kufika katika maeneo haya. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo imekuwa ni siku nzuri na siku ya faraja hasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuelekea katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kipindi hiki tunajua wafanyabiashara wengi katika nchi yetu wanapandisha thamani bidhaa mbalimbali ikiwepo vyakula. Kwa hiyo waumini wengi katika maeneo mbalimbali katika hali zao za kiuchumi zinakuwa ziko chini, hasa katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo inapotokea fursa kama hizi, wanatokea wadhamini wanakuja kutoa futari kwa sababu ya kuwasaidia Waislamu, inakuwa ni jambo la faraja. Muislamu inafikia hatua kumi la kwanza linaisha tayari anakuwa ameshaanza kujipanga kwenda kumalizia katika kumi zile mbili zilizobaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kushukuru. Mwenyezi Mungu awalipe waliofanya jambo hili.
Kwa jina anaitwa Abubakari Maliki. Mimi cha kwanza kabisa nipende kutoa shukurani kubwa kwa jambo hili ambalo likalofanyika. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa walijitolea, basi Mwenyezi Mungu awalipe thawabu. Na kinachokwenda kufanyika mwezi wa Ramadhani kwa kweli ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ukitegemea kwamba kuna baadhi ya sisi kwamba kuna wengine tulikuwa na hali ngumu, tulikuwa tutarajii kwamba mwezi wa Ramadhani utakuwaje, lakini leo hii tumepata bahati hii kwamba mimi niseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na pia hata na wasimamizi wa jambo hili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, kwa sababu wamesimamia jambo hili kwa uzuri kabisa, wala hakuna shida. Kwa hivyo mimi niseme Allah awalipe kila la kheri, salama na amani inshallah. Shukrani.
Nikiwa naitwa mimi Fitina Huseni, mkazi wa Nyantore. Nashukuru Kwa zawadi tulioagiziwa Waislamu waliotusaidia hii chakula. Mungu awawezeshe, awaongezee kila la heri, awafungulie milango ya heri ili wazidi kuendelea na kututhamini sisi kama wanavyotujali, wanatuletea chakula cha mwezi wa Ramadhani. Tunawaombea umri mrefu na siku nyingi na maendeleo yao yazidi kuendelea.
Kwa majina naitwa Mariamu Athmani. Tunashukuru sana kupokea sadaka hii ya Ramadhani ya mwezi wa Ramadhani. Tunashukuru sana kwa kutupa msaada huu, na Mwenyezi Mungu awajalie mlipotoa, Mungu awazidishie. Tunashukuru sana.